Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Kipindi ambapo mapenzi kati ya Harmonize pamoja na Brianna ambaye ndiyo baby mpya kabisa wa Harmonize ambaye ni mwanadada mwenye uraia wa Australia. Ni kwamba kuna vitu vinaendelea bwana kati ya Harmonize na bebe huyu. Ni kwamba of course mapenzi yao yanazidi kuwa mazuri, na pia vile vile leo bwana walikuwa wameenda out. Of course tokea jana walikuwa out, tuliona katika Insta stories zao walikuwa wameweka update kwamba wako maeneo ya ufukweni na vitu vingine kama hivyo. Leo pia the same thing applies, yani kitu kama hicho kimejitokeza tena siku ya leo. Sasa kipindi wapo kwenye gari Brianna pamoja na Harmonize bwana alikuwa wana record video kama unavyoziona hapo, lakini pia vile vile ni kwamba kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba wimbo ambao ulikuwa unapigwa on the background wakati wana record video hiyo ulikuwa ni wimbo wa moja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava way back miaka ya 2000. Huyu hapa si mwingine bali ni MB Dogg ambaye alitamba na vibao vingi sana ikiwemo Latifa na vingine kibao. Sasa Harmonize bwana, of course Harmonize bwana, kuna wimbo mmoja wapo hapa, hebu usikilize kidogo. Ya, huo ndo wimbo wa MB Dogg ambao alikuwa akiusikiliza katika gari wakati yupo Harmonize na mpenzi wake. Sasa wakati wanasikiliza wimbo huo bwana, ni kwamba inaonekana kwamba Brianna ambaye ndiyo baby mpya kabisa wa Harmonize bwana, alikuwa very excited, alikuwa chill, alikuwa ametulia anasikiliza ngoma hiyo. Inaonyesha kabisa kwamba Brianna bwana ameupenda sana huo wimbo wa MB Dogg. Sasa kutokana na hilo basi na tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekufa, ameoza kwa bidada huyu. So of course Harmonize bwana ameamua record wimbo huo tena ni afanye kama remix. So kutokana na hilo basi ametoa hinti kwamba ana mpango wa kufanya hivyo kwa kuweka katika caption hapa ameandika kitu kwamba kama vile anadokeza popote pale alipo MB Dogg basi wafanye kitu, let's make something happen. So that's what's popping, na hicho ndo kitu ambacho hapa Harmonize alikuwa anadokeza kuhusiana na hiyo situation nzima kwamba ana mpango wa kufanya collabo na MB Dogg kama remix ya wimbo huu hapa ambao umetoka kusikiliza, ambao inaonekana kabisa kwamba mpenzi wake Brianna ametokea kuupenda sana. So ukiachana na hilo basi ni kwamba wakati Harmonize bwana anasikiliza ngoma hiyo akaandika pale chini kwamba someone tell my brother MB Dogg how Brianna is going crazy with it. Yani mtu amwambie kaka yake MB Dogg, yani anamzungumzia kwamba MB Dogg ambaye ndo owner au mtu ambaye alishatoa hii ngoma, yani mwenye ngoma hiyo. Yani amesema kwamba mtu amwambie MB Dogg kwamba Brianna amechanganyikiwa kabisa na huu wimbo. So kutokana na hilo basi, kama unakumbuka pia vile vile juzi tu hapa MB Dogg naye pia aliingia katika headline mara tu baada ya Harmonize kuzungumza mambo fulani hivi kuhusiana na ile situation nzima ambayo ilikuwa inamkabili kipindi ambapo anahangaika kuterminate contract kati yake yeye na Wasafi WCB as a music record label. Katika swala zima la kuterminate ule mkataba ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anatakiwa alihaso sana, na pia vile vile MB Dogg naye pia alimake headline baada ya kuzungumzia pia hiyo situation kupitia mtandao wake wa kijamii. Ni kwamba tukaizungumza sana hiyo issue. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba MB Dogg anamkubali Harmonize, na Harmonize naye pia ameamua kwa vile nyimbo za MB Dogg ni kali, basi moja kwa moja akaona kama vipi ikiwezekana afanye naye kazi, kwa sababu Brianna anaonekana amependa sana hiyo ngoma. Lakini huyu hapa MB Dogg si hatakuwa msanii wa kwanza pia vile vile, kwa sababu hapa juzi tu wakati Harmonize yuko kule Marekani katika tour yake alitokewa kuvutiwa sana na ngoma za 20% akadai kwamba atafanya naye pia collab, na of course alivyorudi tu Tanzania ratiba yake ilikuwa hectic, lakini still alitengeneza muda kwa ajili ya kwenda kurecord na 20, na 20 mwenyewe alifanya press conference na amesema kwamba anafanya kazi na Harmonize. So hapa baada ya kuandika hivyo akasema kwamba let's go for remix 1000% MB Dogg featuring Tembo. Ameandika hivyo kwamba anataka kufanya remix ya hii ngoma asilimia 1000 MB Dogg featuring Tembo.
So baada ya hapo mbele yake alikuwa, ili kuonyesha kwamba alikuwa yuko serious na sio tu kwamba alikuwa caught in the moment au kwamba ni vibe tu ilikuwa ime mixed up on the spot, lakini akaweka tena caption nyingine kupitia Insta story yake akaandika kwamba sauti ya nyuki MB Dog featuring Teacher studio tonight, someone call my brother for me. Yani anatamani afanye kazi na MB Dog ambaye pia vile vile mwenyewe alikuwa zamani anajiita Sauti ya Nyuki, so anatamani kufanya naye kazi leo hii, waingie studio wa record. Ndio hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa ukiachana hiyo pia vile vile akasema kwamba we go sing for the ladies again, amesema kwamba tutaimba hii ngoma kwa ajili ya warembo. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho amekisema Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Baada ya kupost hiyo video akaweka na hizo caption kuonyesha kwamba yuko serious katika suala hilo la kurecord na MB Dog. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile ni kwamba page pia kibao hapa Bongo leo zimeandika, zimezungumzia hiyo situation baada ya Harmonize kuandika hayo mambo katika Insta story yake pale. Kwa mfano kuna page hapa imeandika bwana Harmonize collab na MB Dog, alafu kaandika pale chini caption kwamba wimbo wa msanii MB Dog uitwao Mapenzi Kitu Gani. Ule wimbo unaitwa Mapenzi Kitu Gani. So wimbo wa msanii MB Dog uitwao Mapenzi Kitu Gani umemkosha vilivyo mpenzi mpya wa msanii Harmonize bibie Brianna ambaye ni raia wa Australia. Kisha wakaandika kwamba Harmonize ambaye ni bosi wa Konde Gang amebainisha hilo kupitia Insta story yake huku akiomba kufanya remix ya wimbo huo wa Mapenzi Kitu Gani wa MB Dog. Katika kukazia hilo, Harmonize kwenye posti yake nyingine ya Insta story ameeleza kwamba usiku wa leo ataingia studio, hivyo apigiwe simu MB Dog kwa ajili ya kolabo hiyo. Je, una maoni gani kuhusiana na hiyo collab ambayo inakuja kati ya Harmonize na MB Dog? Bwana, watu bwana wamepewa hilo swali na comment bwana zimemwagika za kutosha tu. Yani watu wamekuja kuweka comment zao hapa kibao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Johnny Joe 2304 amesema bwana akili ndogo sana Makonde huyu, wasanii uliowasaini wanazidi kudidimia, hu promote album unawaza vibe tu, ukisha kula mimoshi yako mtazidi kumsindikiza Diamond miaka yote. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ako Solid amesema kwamba bwana studio tonight na hujafanya mazungumzo na muhusika, someone call my brother stunts artist. Ameandika hivyo kwamba Harmonize anapenda kiki. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Strong 02.02 amesema kwamba bwana mwaka mmoja anasaini wasanii 6, mwaka mmoja kolabo 10,000, then eti ni msanii mkubwa management chai. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Pacha wa JB amesema bwana 20% alisema kama anataka nyimbo tufanye, ila sio kurudia nyimbo yangu yoyote. Leo Chem kazama kwa MB Dog. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la The Guy Kaiju ameandika bwana huyo akitetewa anapata kolabo da. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Huyu amesema kwamba huyu akitetewa anapata collab kwa sababu of course juzi tu hapa kama nilivyokuelezea kwamba MB Dog ali make headline baada ya kuzungumza baadhi ya vitu na kumfariji Harmonize. So naona leo Harmonize ameamua fanya naye collab. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hii kitu? Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.